Naona mambo si mabaya, muda wote kwenye ofisi ya bosi umeitwa.
We nawe, kinachokusumbua hapo ni umbea tu.
Ila jiangalie, bosi ni mtu wa mademu.
Ndo akili zako zinavyokutuma eh?
Usahau lakini kama mwenzako nakupenda, japo mti mkavu hauchimbwi dawa.
Hebu Kibwiru niache, usinipotezee muda.
Mwezi huu nitakufanya uwe mfanyakazi bora wa hili kampuni.
Bila shaka, nitashukuru bosi wangu.
Lakini kuna jambo pia inatakiwa unifikirie na mimi.
Jambo, nikufikirie bosi, jambo gani tena hilo?
Mbona unastuka? Kwani wewe binafsi unafikiria kwamba unaweza ukawa mfanyakazi bora wa huu mwezi?
Ah, hapana, lakini kwa nini yote hayo?
Hii ni tuzo ya heshima sana kwenye kampuni yetu na huwa inawafanya watu wengi sana kupanda vyeo. Kwa hiyo ni bahati pekee ambayo nimekupatia wewe, na wewe pia inatakiwa unitazame mimi.
Ehe, nikutazameje?
Ana, ina maana kwamba hapo hakuna kitu ulichokielewa.
Ndiyo, sijakuelewa unamaanisha nini, basi jitahidi kunyoosha maelezo ili nielewe ni nini unachokitaka.
Nataka tufanye ile michezo ya wakubwa.
Michezo ya wakubwa, umemaanisha nini?
Ana, kama huelewi basi naomba nikutumie meseji.
We mwanaume, unanitumiaje meseji wakati mimi nipo hapa? We ongea tu.
Basi nikuandikie hata kamemo, manake da.
Du, kamemo tena. Kwa nini usiongee? Kwani unafeli wapi?
Du, nilitaka niseme mkija kazini msivae viatu vya ngozi, vingine huwa vinatengenezwa kwa ngozi za mbwa.
No, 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 no.